Wanahabari, maswali mazuri, nataka niyajibu kwa ujumla wake. So AI ni mfumo ambao utakwenda kusaidia maendeleo ya teknolojia. Sasa hivi hapa tulipo tuna mkusanyiko wa vitu vingi ambavyo kazi yake kubwa ni kusanya data. I'll give an example of a system called Catapult. Unaifahamu Catapult? Catapult ni kampuni inayotengeneza movement za wachezaji, data ambazo zinatokana na movement za wachezaji, si ndivyo? Wale wachezaji mnaona wanavaa zile vest zile, ile kampuni ya Catapult ina GPS nyuma, ambayo GPS jukumu lake ni kuhakikisha inachukua movement ya mchezaji katika kile kipindi ambacho ameivaa. Nafikiri mmeshaona. Kwa hiyo ile kwa mfano Catapult itakupa mchezaji huyu amekimbia kilomita ngapi, na inaweza kwenda mbali zaidi ikakupa information zake za kimwili kwa maana ya heartbeat zake na vitu vingine, lakini inaweza kukupa pia technologically amekimbia kipande gani cha uwanja, si ndivyo? Kwa hiyo ndio maana saa nyingine mechi imekwisha, unaweza ukasema mchezaji huyu amekimbia kilomita 9 katika dakika 90 ambazo amecheza, lakini hizo kilomita 9 alizokimbia zinawezaje kukusaidia kufanya analysis? Huwezi. It's only data zinazokupa nafasi ya kujua utimamu wake, amekava kiasi gani, lakini technically zinawezaje kukusaidia kufanya performance analysis ya huyo mchezaji? Huwezi. Hicho cha kwanza. Cha pili, kuna program kadhaa ambazo zipo, kwa mfano Wyscout. Sijui kama mnaifahamu Wyscout. Wyscout ni teknolojia pia nyingine ambayo yenyewe inakupa analysis za mchezaji kwenye mechi husika. Kwa mfano, mchezaji fulani amecheza dakika 90 Yanga dhidi ya Bandari. Katika hizo dakika 90 amepiga pasi ngapi? Complete passes. Amepiga incomplete passes ngapi? Amefanya dribbles ngapi? Successful dribbles ngapi? Zipi ambazo zija? Duels amefanya ngapi? Amepiga penalty ngapi? Amepiga kona ngapi? Lakini hivyo vitu vyote bado havikupi analysis ya overall performance ya mchezaji. So with this AI now, you can be able to plug in all the data. Sawa? When you plug in the data, it can give you the proper analysis now. Overall performance, contribution yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo AI, swali sasa ambalo limeulizwa, je, hii AI inakwenda kureplace watendaji? Hapana. AI is just a tool of analysis. It's an analytical tool, sio replacement ya manpower. Mtu anayechukua fitness coach ambaye anachukua vest zile kwa ajili ya kufanya GPS na kujua movement za wachezaji ataendelea kufanya kazi ili akusanye data. Performance analyst ambaye anafanya hiyo anaongezewa tool ya kufanya hiyo analysis kwa umakini zaidi, bila kuwa na emotions, bila kuwa na mapenzi, huyu ni mpendelee kumrate amefanya vizuri. Hii tool sasa inakwenda kusaidia. Kwa hiyo niwaambie ndugu wanahabari, AI haiendi kureplace watu. AI inaenda kurahisisha kufanya analysis ya individuals katika performance zao, haiendi kureplace watu. Swali jingine limeulizwa kuhusiana na thamani. Bahati nzuri mradi huu nimeucustomize vizuri sana. Hawa watu they wanted to sell, walikuwa wanataka kuuza hii AI Afrika. Kwa hiyo kwa nafasi yangu nikachukua hiyo opportunity ku negotiate nao waje kuicustomize AI kwa maisha ya Afrika. Wakifanya hivyo kupitia Young Africans, tutakuwa tuna uwezo wa kuwa na AI customized for Africa, na tukifanya hivyo wao sasa wanaweza kupata market katika ukanda wote huu wa Afrika. Kwa hiyo Waswahili wanasema mwamba ngozi huvutia kwake, si ndio? Walivyonifuata kama mwenyekiti wa vilabu wanataka kufanya biashara, nikawavuta kwenye ngozi ile ambayo iko karibu yangu ambayo ni Young Africans. Kwa hiyo tunaanza na Young Africans. Mkataba huu hauna thamani ya kifedha, we're not paying Black Bets. We are covering their costs wanapokuja kufanya hiyo process na timu nzima. Kwa hiyo hakuna obligation financially ya kusema kwamba Young Africans itawalipa Black Bets. We are not paying you, there is no financial payment or obligation to you. And this is ndio maana hatujataja hapa thamani yoyote ya kifedha, isipokuwa tuna develop sisi, tutacover cost za operations na mwisho wa siku Young Africans itanufaika kwa kuitumia hiyo teknolojia, namba moja. Lakini la pili, hii teknolojia inapoanza kusambaa kwenda kwenye vilabu vingine, sisi pia ni beneficiary. Kwa hiyo hayo ndio financial obligations, ni operation cost peke yake. Limeulizwa swali hapa kwamba how long itachukua Kufanya hii AI ikamilike. We're talking about minimum 3 months. Tutakuwa baada ya wao kuja kufanya data analysis, taarifa gani sisi tunazo kama club? Catapult, yes we have, so we can give them the fitness level ya wachezaji. Wyscout, yes we have, we can be able to give them the informations. But moreover, what informations are we looking at? What informations can AI require for them to do the proper analysis? Hicho ndio kitu ambacho tunajifunza kutoka kwao. Je, tunazo hizo taarifa ambazo zitafanya AI ifanye vizuri? Kama hatuna, we need to build a department. So jinsi gani tunaifanya hii? Sisi kama Young Africans tuna idara nyingi ambazo zote zinahusika. Na idara zenyewe ni idara ya mashindano ambayo mkurugenzi wake yupo Ibrahim Mohamed, yeye ataonyesha timu alizokuwa nazo na competition wanazocheza na information za wachezaji wake. Lakini pia tunayo media team ambayo inaweza kuproduce 90 minutes kwa kushirikiana na Azam TV ambao ni washirika wetu. Tunaweza kuprovide 90 minutes video footages kwa ajili ya kuingia kwenye AI. Lakini la tatu, idara nyingine, tunayo idara ya afya ambayo ni muhimu. AI haifanyi tu kwenye performance ya timu bila kutazama maisha na afya za wachezaji hao, injuries, planning kwa ajili ya recovery na vitu vyote inaweza kuwa ni sehemu ya. Kwa hiyo tunayo idara ya afya ambayo na yenyewe itakuwa na input kwenye vitu. Kwa hiyo hatuna idara maalum itakayofanya AI, lakini idara zote za club zitahusika kwenye kudevelop information zinazokwenda kwenye AI. Nafikiri nimemjibia pia timu au maswali mengine ambayo yatakiwa yaje. Nakushukuru sana.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper nyota.